Tuna tatizo mafuta yote mawili. Mafuta ya kula tumeshafanyia kazi, waziri wa kilimo amefanya kazi nzuri, mafuta ya kula yameshuka bei. Mafuta ya kuendesha magari na mitambo, hili ni tatizo la dunia nzima. Mafuta yanaendelea kupanda bei duniani. Hatua tuliyochukua kama serikali ni kutafuta ruzuku ya kushusha bei ya mafuta. Tungeachia mafuta yapande bei kama yanavyokwenda duniani, leo yasingenunulika. Serikali yenu inatoa bilioni 100 kila mwezi, kila mwezi kutoa ruzuku kwenye mafuta, bei zibakie hapo zilipo. Kwa hiyo kwa upande wa mafuta, mpaka huko duniani waache kupigana, mpaka huko duniani bei zianze kushuka, ndio tutapata unafuu. Vinginevyo zile pesa mnazodai za barabara, vituo vya afya na umeme, itabidi tukate, tupeleke ruzuku kwenye mafuta kuzuia bei isipande. Bei ya mafuta duniani inaendelea kupanda, lakini sisi tunashusha kwa kutoa ruzuku bilioni 100 kila mwezi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye mafuta, serikali yenu tuko macho, tunajua na tunajitahidi kufanya bei zisipande kwa kiasi kile kinachopanda kwa wenzetu. Ukichukua bei ya mafuta kwenye jumuiya yetu hii ya Afrika Mashariki, kuna nchi ambazo mafuta hayanunuliki, lakini wote, marais wote tunajitahidi kila mmoja kwa njia yake kupunguza bei ya mafuta. Kwa bei ya mafuta ni tatizo la ulimwengu mzima. Tunajitahidi kufanya tunavyoweza kujitahidi bei zibakie pale zilipo. Kwa hiyo mafuta, serikali yenu tunahangaika, bilioni 100 kila mwezi tunaingiza kwenye mafuta. Isingekuwa hivyo, bilioni 100 ile tungeingiza kwenye miradi ya maendeleo, lakini inabidi tuingize kwenye mafuta kuzuia upandaji wa bei. Jengine lipi tumeacha? Mbalizi oye! Haya, Mungu awabariki. Naomba mniruhusu niendelee. Si umeme. Mnasema sana hatusikii eh?